Naona wengi mumechapa siasa ya Ol Kalou.
3 minutes.
Na hiyo kitu imenifurahisha sana kwa sababu mimi ndio mfuasi sugu sana wa huko. Mimi ndio shabiki wa Gachagua sana na mimi ndio
Wewe tukuwe na order hii side.
timu ya Linda Wananchi. So sisi hapo tuko sawa. Wewe mwenye unashinda hapo ukisema ati sisi hatuna candidate, sisi tunaenda kuumia, mnaona matokeo tayari, Wanjala amekuja amewaelezea hapo. Na sisi vile tuka hapa tunafuatilia sana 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 sana. Mimi nataka kuambia nyinyi wananchi wenye mmesimama hapa, ile kivumbi iko Ol Kalou saa hii sio ya mchezo. Tayari matokeo sisi tuko nayo tunaifuatilia. Na tukitoka hapa hatuendi kulala, tunafuatilia mpaka hiyo matokeo tushinde. By saa 4 ya usiku mtaona ushindi, nani ameepuka kuwa mshindi. Sisi vile tunaongea hivi tuko imara, na sisi tuliuza sera huko. Hakuna vile UDA ingekula pale Mlima Kenya. For your information, so far tuko na 800 and something thousand. Hao wenzetu wako na 1200. Hiyo range is a wide range in physics. Hauwezi pata hao watu. Saa hizi tuko mbali sana. Saa hizi tuko mbali sana, nataka kuambia Wakenya. Na hii muichukue, kila mtu apeleke kwa bank. DCP inakula Mlima Kenya, inakula Ol Kalou smart sana. Mimi nataka kuambia hakuna kitu yoyote tutaachilia. Nyinyi bakini na yako kale ka 1200, na mimi nataka kuambia Gachagua, shika mpaka wale jamaa walikuwa wanapatikana na gari wakikimbia nayo hiyo. Hiyo gari, weka hiyo gari kando na sisi tutengeneze hiyo ile kura yetu smart na vijana wakae imara. Tushinde hiyo by saa 4 saa 5. Kesho asubuhi wananchi wakiamka mtatangaziwa Ol Kalou nini imefanyika. Wewe uka hapa Jacaranda unatuambia ati UDA imepata nafasi huko Mlima Kenya. Hakuna mahali imepata. Sisi tuka hapa na tumekuwa huko. Na tunafuatilia matokeo vile inaenda. So for your information tuko 800 and something thousand. Hao wenzetu wako 1200 and something. Kama wataongezea kidogo sana. So pale sahau. Hiyo ya huko sahau kabisa. Kuna jamaa amekuja hapa, member, sio jamaa. Member amekuja hapa ameongea kitu ya kuna magistrate, chief magistrate anapatikana na bunduki inapatikana na inasemekana yeye ajui vile hiyo bunduki ilikuja ikapotea. Mambo ya bunduki mimi nataka kuambia ni kazi ngumu sana. Kama hujai kaa na askari kuja uniulize. Mambo ya bunduki ni kitu mbaya sana. Bunduki sio kitu yenye unaweza sema unasikia tu. Hiyo uchunguzi, bunduki once umepatikana nayo. Na wewe kwanza, huyo ni kiongozi, mjue kuwa being a magistrate it does not mean that wewe uko tu pale kama puppet. Wewe unajua sheria zote na serikali inakujua in and out. So for your information, ama kulingana na mimi huyo magistrate, hiyo bunduki vile ilitolewa ikienda kutumika, nimeona Oria akiexplain hapa. Hiyo bunduki ikichukuliwa ikipatikana pande hii ya Kayole hivi, hiyo bunduki yeye anajua vizuri sana, na huwezi niambia yeye ni mwanasheria alishindwa kuingia mpaka mahali anaweza pata haki, na tujue hiyo bunduki ilipotea style gani na ikapatikana style gani, kama inaenda kufanya vitu kama hizo. Hapo wananchi, hiyo mimi sitakuwa hapo, mimi sitakuwa. So mimi nataka kuambia leo hii tukae imara, timu yetu Linda Wananchi, na huyo mzee ambaye mnasema Gachagua, nimesikia mwingine ametaja hapa, ametaja Wajaluo. Wajaluo ni mandugu zetu, mimi siwezi pika Wajaluo. Kama unajua unatoka Western ama Nyanza, sisi ni mandugu, tunakosana tu kidogo, lakini kesho tuko kimoja na tunaoana. Sisi huwa tunaoana kulingana na historia yetu. Mluya anaweza oa Mjaluo, Mjaluo anaweza oa Mluya. Hapo tuko sawa.
Sawa?
So kwa hiyo yenye tunasikia ati kwa interview ama Gachagua ametaja kwamba yeye wale walifanya akakosana na Wakikuyu wakakosana na Ruto ni Wakikuyu, ni Wajaluo. Hapo hiyo kidogo mimi naona hiyo kuna game. Hapo kuna game. Kama mtu mwenye umeenda shule vizuri pale kuna game. Sidhani kama kuna chuki yenye inaweza kuwa imeleta ifanye Gachagua aende aongee na national nini kwamba ni Wajaluo ndio walifanya. Hapo najua inaweza kuwa ni tribalism. Lakini ni mzee wetu, sidhani kama kuna kitu mbaya sana. Sisi tunampenda tu, na kwa wale wenye mnasema ni mbaya, sisi tutachukua uongozi mapema sana kama timu Linda Wananchi.
Sawa. Sawa, sawa. Sawa, kwenye wamekuja saa hizi narejelea tu mada. Mada number 1 kuhusu hiyo kauli Gachagua alisema jana kwa interview. Alisema alitoka kwa serikali kwa sababu William Ruto aliaccommodate Wajaluo kwa serikali sana. So chambua tu hiyo statement ya Gachagua. Ni vizuri ama ni mbaya? Mada ya pili.